Tuko na Nuh Mziwanda. Si nimekwambia leo ni Entertainment Friday. Nuh, karibu kwenye show.
Mm. Karibu
Asante sana.
Mambo vipi?
sana Nu.
Shwari.
Najma, you okay?
I'm good, what's up?
Yes, I'm fine. Thank you Mwanne.
Mhm.
I'm here.
Mm.
Tuko vizuri, Ijumaa inaenda vizuri kabisa.
Leo na jana.
Jana na leo.
Okay, basi tutakuwa na Nuh Mziwanda, tutamuuliza mambo mawili matatu kuhusiana na mziki wake na ngoma yake mpya inaitwa Amina, ameitoa hivi karibuni, lakini mambo mengine mengi si unajua ambavyo DADAZ tunafanya, tunakuwa na soga, tunakuwa na mtukati, tumemweka mtukati kuanzia sasa hivi, alafu tutaendelea naye mpaka mwisho.
Mm.
Sasa tunaanza na soga ya kwanza.
Na leo tuko na mapacha wawili pia.
Eh?
Mapacha wawili.
Nani nani?
Amjioni?
Tunarudi na soga.
Ah.
Okay, kama kawaida leo ni Entertainment Friday, lakini siku zote kwenye DADAZ huwa tunaanza na trending topic, na topic yetu ya kwanza tumeona videos kwenye social media na picha picha ambazo zilikuwa zinaonyesha wapenzi wa zamani. Hawa ni wanamuziki, hawa ni watu maarufu. Kuna mwanamuziki na muigizaji, na muongelea Nay wa Mitego pamoja na
Shamsa.
Jamani. Podi.
Shamsa Ford. Okay, guys, akili yangu bado iko likizo.
Basa, rudi kazini.
Shamsa Ford na Nay wa Mitego walionekana pamoja, ambapo ilikuwa inaonyesha kwamba Nay wa Mitego alikuwa ameenda kwenye duka la Shamsa Ford pale na kumsupport na nini. Watu kama kawaida, watu wa mitandao hawajui vitu, wewe wape picha, story wanayo wao wenyewe.
We
Kwa hiyo akaanza kusema oh, mmerudiana, mmerudiana. Hawajarudiana, mimi na uhakika huo hawajarudiana, lakini ni kwa sababu hao walishawahi kuwa wapenzi, kwa hiyo labda wanasapotiana. Ndio maana tunauliza hapa, unaweza ukasapoti biashara ya ex wako au haso zake na ukaonyesha kabisa unamsapoti, ukamposti vitu vyake anavyofanya na nini, vitu kama hivyo. Nuh, ili linakuhusu moja kwa moja.
sana. Mm.
Sawa, kwa sababu tunajua kabisa ulikuwa na mahusiano na Shilole, alikuwa public kwa muda mrefu sana, na sasa hivi Shilole ana SHISHI Food pale.
Kiungo. Ndio.
Kwa hiyo na wewe unafanya biashara zako, unafanya mziki wako, lakini tukuongelee wewe, unaweza kumsapoti Shilole sasa hivi ameshaolewa na ndoa yake, ana maisha yake mengine na biashara yake.
Ujue hilo swala linategemea nyinyi mmeachana vipi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wengine wanaachana peace and love, umeelewa? Ila mimi mwanzoni wakati naachana na yule bidada nilikuwa napenda sana amani. Umeelewa? Nilikuwa napenda poa, we move on, endelea na mambo yako, mimi naendelea na mambo yangu, lakini vitu vingine vile vinaendelea.
Yeah.
Sababu yeye ni msanii, mimi msanii, siku end of the day tunaweza tukaja kufanya hata collab.
Ndio.
Umeelewa? Lakini sasa kukawa kuna ugumu, yeye akawa anatangaza sana ubaya kwangu. Umeelewa? Kuliko mimi ninavyotangaza uzuri kwake. Sasa you can't force, unajua eh? Kuna vitu vingine huwezi ukaforce. Kama mtu hawezi amani, basi hata Mungu mwenyewe sasa ataona wewe vipi, mbona unalazimisha sana sasa iwe amani, umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine inabidi uache sasa. Kwa hiyo mimi siwezi kiukweli nikasema eti natoka hapa mfano naenda kula pale kwa yule bidada kwenda kula chakula. Hapana. Ila nilikuwa na wish iwe hivyo. Tusiwe tuna ubaya sababu si binadamu, umeelewa, tuna matatizo, kuna kuumwa, umeelewa, kuna kufiwa, kuna kufanyeje, kuna kutembeleana zile labda bahati mbaya Nuh kafiwa na mzazi wake au nini. Kwa hiyo mtu tunashindwa hata kusema Nuh kafiwa niende kuzika mzazi wake wakati wazazi wangu pia alikuwa anawajua. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilijitahidi sana kuweka amani lakini ilishindikana. Ikawa yeye ni beef, yeye anataka beef, basi sasa mimi siwezi kuforce.
Okay.
Yeah.
Mm.
Kwa Nuh yeye hawezi kwa sasa hivi.
Kwenda kula pale msosi matata.
Kwa sababu ya hali halisi ilivyo.
Mwanne, baba yake Babu Ali akiwa na biashara yake, utaenda kuisupport?
Mwanne mwenzetu vipi?
Kama alivyosema Nuh kwamba inategemea na uachanaji wenyewe ule mtu mliachana vipi.
Yeah.
Kama mfano mlikuwa mmeachana kwa amani tu, hakuna maneno, hakuna nini, vyovyote unaweza ukamsaidia, hata anaposhindwa jambo unaweza ukamsaidia kama liko ndani ya uwezo wako. Lakini kama uachanaji wenyewe umekuwa wa ugomvi, wa kashfa, wa maneno, na ni wewe kwenda zako kule, ulikuwa hivi, upo hivi, una nini wewe. Kwa hiyo mambo mbalimbali alikuwa akiingilia kiasi kwamba mpaka familia tena zikawa zinajua uachanaji wenu nyinyi si wa amani, japokuwa mmezaa, mna mtoto pale ambaye atakuja kuwaunganisha baadaye kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Lakini wewe ukuwaza hivyo kwamba unaangalia tu sasa hivi hapa kato baadaye huwezi kumsaidia mtu kama huo.
Wewe hapo sasa
Binafsi siwezi kufanya vitu kama hivyo kwa mtu ambaye alinena mimi apechia lolo abechede fukara fukara fuke sina moshi wala mvuke. Leo hii leo nataka mvuke wakati mimi mvuke wa kumpa sina.
Povu povu.
Inakuwa haiwezekani mimi kufanya jambo kama hilo. Lakini kama mnakuwa mnaachana vizuri tu, kwa nini siwe?
Basi muendelee.
Kwa nini siwe? Hata kama kwenye ofisi yake naweza nikaenda kufanya kazi nikaajiriwa.
Yeah, lakini sasa kwa mfano kama kwa sasa hivi mna mtoto na wewe ukisapoti biashara yake ndio inamaanisha kwamba hela zitakuja za matumizi ya mtoto nyumbani.
Sasa inategemea pia huyo mtoto pengine je anamshughulikia? Hayo matumizi analeta, maana kuna wengine wanaachana kwa ajili ya kukimbia majukumu.
Ah. Mimi nishakuelewa. Mimi nishakuelewa mama.
Ni kweli hapo ndugu yangu.
Nishakuelewa. Kwa hiyo watu wawili hapa mbili bila, watu wawili hao wamegoma.
Hapa hapa kapa.
Najma, wewe unaweza kumsupport, mfikirie ex wako alafu unaweza kumsupport biashara yake.
Mimi naweza kumsupport. Nahisi ni kwa upande mmoja ni kwamba it's true, unaangalia na mtu mliachana vipi.
Ndio.
Ila mimi wa kwangu alikuwa ni mkorofi sana. Yaani kuna namna nilikuwa najaribu ku let go, ila yeye bado anataka yani ile mng'ang'anizi. Alikuwa anataka tuachane yani mng'ang'anizi. Kwa hiyo bado tuliachana, kwa ilibidi niwe mkali yani nitumie force kwamba oya sitaki. Lakini sasa kwa sasa hivi you never know mtu atakuja kuwa nani baadaye. Watu tunapokuwa kwenye mahusiano tukiwa tunaachana, hebu tujaribu kufikiria mbele. You do not know Najma atakuja kuwa nani.
Yeah.
Huwezi jua Boke atakuja kuwa nani baadaye. Siku umeenda sehemu kwenye kitengo fulani, bosi ndo Boke pale au bosi ndo Najma pale, umenikuta sehemu fulani. Kwa hiyo mimi binafsi, mimi sitaki kusema, mimi moyo wangu kama mimi naweza kumsupport biashara yake yoyote, yani naweza kumsupport pale ambapo najua kwamba nina uwezo na nina nafasi ya kumsupport, lakini siwezi kutumia push wala force sana. Kama nina uwezo na moyo wangu una amani, nitamsupport. Kama hauna,
Kwa ex wako umeongea general sana, ex wako yule mgomvi ana biashara unaenda kumsupport?
yes, naweza kumsupport. Naweza kumsupport. Sina tatizo naye mimi sasa hivi. Yani uzungu tu, naweza kumsupport.
Yeah, mi nadhani with me I think with me kama mtu akikuomba na nafikiri hapa nimekaa nafikiria maex wangu wote waliopita nawafikiria hapa kwenye kichwa, afu nafikiria nani naweza nikamsupport na nani.
Hongera sana.
Unajua wanasema huyu mtu amekuwa ex for a reason, eh?
Yeah.
Amekuwa ex kwa sababu mmeshindwana, mmeshindwa kuwa pamoja na nini. Kwa hiyo mimi huwaga napenda kama mtu ni ex abaki tu kuwa ex. Ndio maana mimi pia huwa sisupport eti kwamba oh, mimi ni marafiki na ex wangu. Urafiki huo urafiki gani?
Unaanzaje?
Yaani mna urafiki gani yani? Yaani urafiki gani watu mmeshaonana maungo yenu, mna urafiki gani?
Hamnaga urafiki wa ex bwana.
Eti we just friends. Friends vipi? Yaani sielewi. Mimi ndio maana nasema hivi, kama wewe ni ex, wewe baki tu in the past, wewe ulikuwa in the past, utaendelea kuwa in the past.
Ndio.
Sitaki kitu chochote kuhusiana na wewe. Yaani sitaki chochote kuhusiana na wewe, sitaki kuwa marafiki, sitaki sijui kuwa sijui tuongee, sitaki chochote. Yaani wewe kama ni ex baki huko huko ex, mimi wewe endelea na vyako na mimi naendelea na vyangu, maisha yanaendelea.
Ndio.
Mambo sijui oh sijui tumekutana tu tutoke out dinner. Tutoke out dinner kufanya nini mama?
Mambo hayo.
Unatokaje na hii?
Si nimekosa watu wa kutoka nao out dinner jamani, na marafiki kibao, si nikatoke nao out dinner, natoka na wewe out dinner vipi? Unakaribisha vitu vingine, unajua watu ambao mmeshaonana maungo, ukianza kukaribisha hivi vitu sijui oh sijui nini nini, ndio unakaribisha vitu vingine vingi sana. Yaani mkishaanza contact zile sijui ndio unakaribisha vitu vingine, na especially kama una mahusiano mengine mapya, una cause vitu vingine ambavyo havipo, kwa sababu mtu wako nao ataanza kufikiria yani huyu kwa nini huyu yuko karibu sasa na ex wake. Yaani kunakuwa na insecurities fulani ambazo hazipo. Hata kama mtu wako anakuamini atakuwa uncomfortable tu, kwa sababu mimi najua nitakuwa uncomfortable kama nikimwona mtu wangu sijui mara kila siku anaposti vitu vya ex wake, kwani eti anaposti biashara ya ex wake kwenye Insta, sijui labda Snapchat, sijui wapi anaposti biashara za ex wake eti na msapoti. Unamsapoti Msapoti moyoni, huko moyoni msapoti, muombe kwa
Kama sio kama utakurudiana au msharudiana tayari.
Muombee kwa
Muombee dua.
Mungu.
Mungu afanikiwe.
You don't have to post for everybody to see. Moyoni vinatosha, Mungu atambariki. Amen, vimeisha jamani. Maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv, akaunti yetu ya Instagram ni @dadastvshow. Unaweza ukasapoti biashara ya ex wako, lakini tuko hapa kwa hisani kubwa kabisa Coca-Cola na Soft Plus pedi ambazo jana niliwaambia kwamba kama mna watoto ambao wameshavunja ungo, watoto wanavunja ungo wadogo sana sasa hivi, tafadhali Soft Plus ndio pedi ambao unaweza kununua. Subiri nikuonyeshe. Najma, naomba unipatie hapo Soft Plus, iko nyuma tu hapa. Hii hapa. Hii pedi tena nilirecommend jana, kama unaweza mnunulie super kama hii hapa ambayo nimeshika, kwa sababu Soft Plus sisi tunajisifu sana flexible fun. Ukiona hapa kwamba ni flexible fun, yani inakaa vizuri kabisa, yani kwamba mtoto huyu ni mpya kabisa, ndo kwanza amevunja ungo, ajui kutumia pedi vizuri. Hii hapa itamkava vizuri, itamfanya awe msafi, itamfanya asichafuke, lakini hatakuwa na miwasho, itamlinda na bakteria. Yani inawafaa sana watoto wetu hawa wa shule za msingi ambao ndo wamevunja ungo. Unakuwa huna wasiwasi hata wewe akienda shule unasema huyu yuko shule anaweza akachafuka. Hapana, Soft Plus itamlinda vizuri sana. Naomba namba za simu nikupatie ni 0625 500 700, lakini 0743 200 500. Tunarudi na soga ya pili. Hii ni DADAZ ya EATV.